Well. Shalom and praise the Lord. I take this opportunity to share a very short word with you. But before I continue, I'd like to confirm if you are getting me loud and clear. Praise the name of the Lord. I'm Pastor Ezekiel Olunga Ndati, End Time Revelation Church. And the Lord has put a word of in my heart so that I may share with you, maybe to remind you, brothers and sisters. And it is found in the book of Hebrews chapter number 11. Yes, Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Do not lose your courage. Praise the Lord. I am speaking to my brothers and my sisters in the Lord. I am speaking to my brothers and sisters in the Lord. Wale waliompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao. Mara nyingine ningependa kuweza kuwajulisheni kwamba wewe unayepitia katika hali ambazo kwamba ni nzito, usije ukakata tamaa, kwa sababu Bwana Mungu anajua kila alichoanzisha ndanini mwako. Asante kwa wale ambao kwamba wanatazama, tafadhali nijulishe mahali ambapo uko. Sara Wangeshi, Mungu akuweze kubariki for watching in Jesus' name. Praise the Lord. Yes, may the Lord bless you in Jesus' name. Yes, Sara Wangeshi, may the Lord bless you in Jesus' name. Na wengine wote ambao kwamba wanaotazama katika jina la Yesu. The book of Hebrews chapter number 10, sorry, Hebrews chapter number 10 from verse 35 onward, the Bible says, "Do not lose your courage then, because it brings with it a great reward. You need to be patient in order to do the will of God and receive what he promises. For as the scripture says, just a little while longer, and he who is coming will come. He will not delay. My righteous people, however, will believe and live. But if any of them turns back, I'll not be pleased with him." Praise the Lord. In Kiswahili, the Bible says, "Basi msipoteze uhodari wenu ama uamaarufu wenu, maana utawapatia tuzo kubwa. Mnahitaji uvumilivu ili muweze kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupokea kile alichoahidi. Maana maandiko yasemavyo, maandiko, bado kidogo tu, na yule atakayekuja atakuja, wala hatakawia. Lakini mtu wangu aliye mwadilifu, mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi, walakini akirudi nyuma, mimi sitapendezwa naye." Mstari wa 39, Biblia inasema kwamba sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Praise the name of the living God. We are living the times of turmoil and troubles and tribulations. The days are tempting and testing, oh my brothers and my sisters. The economy is not friendly concerning you. The challenges of life are many. But I want you to understand this, my brothers and my sisters, even this day, that the Lord is great. The Lord is wonderful. I've just come to give you this word of encouragement that do not lose hope. Yale ambayo kwamba huenda ukaweza kupitia ndani na kukawa na hali ambazo kwamba ni za kuweza kuvunja moyo. Bwana mabwana, Mungu aliye mwaminifu yuko pamoja naye. Kwa hivyo katika hiyo hali Biblia inasema kwamba do not lose courage. Have faith in the Lord. Stand firm, my brothers and my sisters. Don't be afraid of anything, my brothers and my sisters. Stand firm. Ni nyakati za mwisho na majira haya, mpendwa, yapaswa kwamba ukaweze kusimama imara na kuweza kumtukuza Bwana. Bwana aliyeanzisha imani yako katika ndanini mwako ako na uwezo na anajua yale ambayo kwamba unapitia. Kwa hivyo kukosa kazi isije ikakuvunja moyo, kupoteza marafiki isije ikakuvunja moyo, madeni ambayo kwamba uko nayo isije ikakuvunja moyo, lakini ukaweze kusimama imara. Salvation does not mean that you'll have to pay, it will not, you, it will make you avoid challenges in life. Mateso na dhiki ambazo kwamba waweza kupitia, hata Yesu mwenyewe aliweza kupitia, wapendwa. Kuna wakati ambapo Yesu Aliweza kukataliwa. Kuna wakati ambapo kwamba Yesu Kristo aliweza kudharauliwa, lakini hakuweza kuvunjika moyo, maana alijua kile ambacho kwamba alikuja katika dunia kwa ajili ya kuweza kufanya. My brothers and my sisters, I wanted to understand this, that when you know what you need to do, you will not lose focus, lakini utaendelea. Kuwe na shida, kuwe na raha, utaweza kuendelea mpendwa. Neno la Bwana linasema katika mstari wake ni 38, Biblia inasema kwamba my righteous people however will believe and live, but if any of them turns back, I will not be pleased with him. Hallelujah. Wewe mahali ambapo uko mpendwa, amini hii ujumbe ambao kwamba nakuelezea na kuzungumzia hata masaa haya, that may you believe that God is speaking unto you that you may be courageous. Take courage. Yes, take courage. Do not lose courage, my brothers and my sisters, because it will bring great reward. Hallelujah. Yale ambao kwamba unapitia ndani, kunayo thawabu ambao kwamba Bwana Mungu atakupa, ataweza kupumzisha wewe kwa zile hali ambazo unapitia. Daudi ikafika wakati ambapo kwamba mambo yakaenda segemnege, mambo yakaweza kwenda mrama, naye akaweza kunena na kusema kwamba nafsi yangu mbona umekunjamana ndanini mwako? Weka tumaini lako kwa Bwana. My brother, put your trust in the Lord. Put your hope in the Lord, because he is coming. It is only for a while, but he shall come to answer your prayers. Whatever need that you have, because you have the faith in the Lord. The believers, I want to speak unto you. Na nena na yule mtu ambaye kwamba ameshuka chini. Na nena na mtu ambaye kwamba amekata tamaa. Na nena na mtu ambaye kwamba anaona kwamba Mungu ameweza kumsahau. Ni wakati ambapo ninanena nawe kwamba Bwana ama Bwana anasema kwamba simama imara kwa sababu yuko pamoja nawe. Kunalo jambo ambalo kwamba anataka kutenda. Wewe jipe moyo kaweze kusimama imara na utaweza kuwa na ushuhuda mpendwa. Kaa kwa njia ambazo zinampendeza Bwana, ukaweze kujitoa, ukaweze kujitolea katika maombi, ukaweze kuachilia msamaha kwa wale ambao wamekukosea, ukasimama imara mpendwa. Bwana ama Bwana anakutazama, anangojea jambo, hatua ambayo kwamba utaweza kuchukua. Wengine wanadaiwa kuingia katika maombi, wengine wanadaiwa ili kwamba wakaweze kutafuta uso wa Bwana, wengine wanadaiwa ili kwamba wakaweze kusimama katika pengo. Ni kwa sababu ya kuombea nchi, ni kwa sababu ya kuweza kuombea jamii zao, ni kwa sababu ya kuweza kusimama katika pengo, naye Bwana ataweza kushuka. Praise the Lord. The Bible says in verse 38, my righteous people, however, will believe and live, but if any of them turns back, I'll not be pleased with you. Praise the Lord. Don't turn back so that the Lord may be pleased with you. Hallelujah. Katika yale mateso na pingamizi, Bwana ama Bwana nataka ukaweze kusonga mbele. Praise the Lord. Praise the Lord. The Lord is great. Mstari wake 39 Biblia inasema kwamba we are not the people who turn back but are lost, but we have faith and are saved. Sisi basi si hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Haleluya! Uko katika upande gani ndugu na dada? Uko katika upande gani pendwa? Bali nataka nikaweze kuelezea kwamba kuwa katika ile upande ambao kwamba miongoni mwa wale ambao kwamba hawarudi nyuma, miongoni mwa wale ambao kwamba hawatazami nyuma. Maana ukitazama nyuma kuna madeni, ukitazama nyuma haujalipa nyumba, ukitazama nyumba labda pengine umekosana na mke wako na mme wako, ukitazama nyuma imani yako itaweza kuyumbayumba. Petero alipoona Yesu Kristo na akamwambia, kama ni wewe Yesu, basi niamuru nitembee juu ya maji. Ni kweli Yesu alimwambia kwamba ni mimi, njoo. Akaanza kutembea juu ya maji, lakini makosa yaliyotendeka ni kwamba imani yake ikashuka na akaona ni mwanadamu, akaona the past mistakes, huenda aliona the past mistakes na ile udhaifu, na akaanza kuzama. Mpendwa, simama imara, tazama mbele, Bwana yuko pamoja nawe. Hata kama kuna vita, kuna uchawi, nguvu za giza walisema kwamba hautaweza kufaulu, niko hapa kupatia neno la kukutia moyo kwamba Bwana ama Bwana anasema hautaweza kushindwa, bali utaweza kusonga mbele, utaweza kufanikiwa, utakuwa na ushuhuda mpendwa, bali usije ukamwacha Bwana. Tembea katika imani, tembea katika utakatifu, tembea katika nuru, naye Jehova Bwana mabwana ataweza kudhihirika katika njia ya kiajabu.
Bwana Mungu akaweze kulinda na kutenda mema. Kama umeweza kunisikiza na kuona mahubiri haya mpendwa, ningependa ukaweze kushare na marafiki kwenye Facebook, kwenye Messenger, kwenye WhatsApp, naye Mungu akaweze kubariki sana. My spiritual daughter Nelly Mercy, God bless you so very much. Na wote ambao kwamba wamekuwa wakitazama, Mungu akaweze kuwabariki. I am praying for you and I know that God is doing something in Jesus' name. Otherwise, shalom, shalom. The Lord bless you and may the Lord keep you. Stand firm, don't look back, but may you have courage. Be courageous in the Lord. Don't lose courage. Stand firm. Seek the face of the Lord. Shalom, shalom.